So kunazo semi mbili ambazo nataka tuzizingatie leo, ambapo semi ya kwanza inasema kwamba mtoto endapo atanyelea paja lake, basi yule mzazi wa yule mtoto hapaswi kulikata lile paja, japo anastahili alisafishe na mtoto aendelee na shughuli zake za kucheza. Na swala lingine la pili ama semi nyingine ya pili ambayo nataka tuiangazie hapa ni kwamba kufanya kosa ama kutenda kosa kwa mara ya kwanza hatuliiti kosa, japo kulirejelea lile kosa baada ya kwamba umejua umefanya kosa hilo ndo ambalo tutaliita kosa hususan. So kuna huyu mwanaharakati wetu kutoka Mombasa hapa 001 254 kule, ambapo amejitokeza wazi hadharani na kuongea kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo wake, baada ya kwamba yeye pia alikuwa mmoja ya wale watu ambao walitoa miguu yao wakanyanyua miguu yao moja mbili mpaka Tanzania kule, ili mradi waende wakalete vurugu ama waende wakalete ule ambao wanauita udemokrasia ama utetezi wa haki za kibinadamu ndani ya 255. Lakini baada ya kwamba amekuja ameona kwamba ule wote aliokuwa akifanya pamoja na wenzake ambao walikuwa wamemtia pale ndani pasi yeye mwenyewe kujua ni kitu gani ambacho kilimfanya mpaka aingilia na wenzake, amekuja akagundua ukweli na akasema kwamba samahanini, pamoja wa Kenya na Watanzania, nisameheni ama tusameheni, sikujua kile kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Kwa sababu gani? Niliwekwa kwenye group ambayo mimi sikufahamu kabisa ya kwamba iko na ajenda zake tofauti ambazo wametumwa na watu tofauti tofauti ambao hawako kwenye hili bara letu la Afrika. Wenzangu walikuwa wanalipwa pesa ili kuiminajili waende wakafanya vurugu, lakini mimi nikajiingiza pasi mwenyewe kujua. Hayo sio maneno ya KG, hayo ni maneno ya mwanaharakati ambaye yuko Mombasa. Tuweze kumsikiliza, turudi hapa kwa finalization.
Nilianza kusema mimi pia juzi nilikuwa karibu niteleze. Kuteleza ni ubinadamu, na jambo zuri zaidi ni pale unapokaa chini ukajua umeteleza. Juzi nilikuwa karibu nifanye kosa, ama ndio sijui nilikuwa nishalifanya. Mimi ni mtu ambaye nina hamu sana ya kuona reforms na policies zinafanyika Kenya, na tuna njia mpya tumeweza kuestablish, at least Kenya ipate afueni. Kenya iko mahali pabaya, na nikiona activist yoyote ambaye ananiambia Batuli, tutafanya hivi na hivi, tulete afueni hapa na hapa, mimi niko tayari kumjoin. Lakini juzi tulipotoka county nikasikia watu wanaenda Tanzania consulate. Mi nikaenda, sijui ni akili yangu nilikuwa nimeitoa nikaiweka kando, nikaenda. Na saa ingine pengine hizo video zinaweza tumwa, because right now I have more enemies than friends. Hizo video zikitumwa, naomba muelewe ni kosa ambalo nilikuwa nalifanya bila kufahamu, lakini kwa sababu niko na principles na niko na akili Mungu amenipa, nilirudi nikakaa chini nikauliza, what I did today, was it right? No, nikajua it's not right. Nikajiuliza mimi, what democracy do I have to stand in front of Tanzanian consulate and start demanding democracy in Tanzania? Nikasema no, I'm wrong. Yes, now nimefata watu ambao walikuwa wamelipwa tukaingia sote. Hapa hivi nimeingia cha kike. Pale pale nilichukua message nikawaandikia katika group yao, nikajitoa na nikawaambia, from now henceforth I will not support you in things like this if it is concerned Tanzania, but I'll be here mkinihitaji kama ni it's about my country. Na imagine ma activist walienda wengi, wakaongea wengi, lakini unaweza amini wale waliokuwa wamelipwa ndio walipostiwa peke yao. Waliokuwa na agreement na wale walikuwa Tanzania ndio walipostiwa. Walitusaidia. Media zetu za Kenya mpaka tuzilipe ndio zije zihamasishe watu. Wale walikuwa wamelipwa walipostiwa wale wale, ule mama mlimuona wa Kiswahili na wale wale. But nashukuru saizi nimejitoa. Niliwapatia chance ya to understand them better. They disappointed me. Kwa sababu mimi nikiangalia demokrasi ambayo niko nayo Kenya, sioni demokrasi ya kumwambia Tanzania iga maisha yetu. Watanzania Fanyeni Kenya kuwa funzo. Tanzania ukienda kuna amani, watu wanaheshimiana. Watanzania wanajuana kiwatanzania. Usikie akikwambia mimi ni Mzaramo, mimi ni Mnyakyusa, mimi ni nani? Eh? Mimi ni Mtanga, sijui mimi ni Mdigo ama ni nani. Unaulizwa wewe ni Mtanzania wa wapi? Angalieni sisi tunaenda Tanzania kununua biashara. Tukipita boda ya Tanzania wanatubeba freshi. Sisi wa Kenya tupite boda yetu ya Kenya. Nenendi Lunga Lunga na muende Namanga muone wa Kenya vile wanavyosumbuliwa na Wakenya wenzao, alafu muniambie sisi tuna demokrasi. Utafika Tanzania una mzigo kama umenunua, Watanzania watakwambia huu mzigo unalipiwa madam, na huu mzigo umezidi. Utawaambia ni sawa.
So ladies and gentlemen, acha tuseme tu ya kwamba samaki mmoja kamwe kabisa hawezi kuozesha bahari nzima. Sasa tusikubali watu kidogo ambao wanataka kutuchafulia nchi zetu hizi ambazo ni majirani, ambazo ni mandugu, tumeketi kwa muda mrefu, waje watuharibie ile amani ambayo ilikuwa ipo toka awali. Na nikusisitize tu ama kukuelezea zaidi pia hapa ni kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika kama binadamu sisi ama kama sisi wananchi wa East Africa kwa pamoja, lazima tuwe makini sana kivovote, kwa sababu kunao baadhi ya wetu ndani yetu ambao wametuzunguka ambao wanatumika tofauti ama wanatumika vibaya na wale mabepari, ili mradi hao wajifaidishe hao kihao, alafu mwisho wa siku sisi wengine ndio tunaumia, kwa sababu some of the activists, tunajua kabisa kwamba activists ni watu ambao ni wale watu ambao wanatetea haki za kibinadamu. Sasa endapo kama activist anatetea haki za kibinadamu, lakini zile haki anazozitetea yeye ni zile haki ambazo analipwa pesa ndio ili mradi aje atetee ile haki ambayo ameambiwa na kulipa certain amount ama na kupa pesa kadhaa ili uende ukatamke maneno haya na haya na haya. Huyu msichana wetu amekuja ametuambia hapa kwamba kuna watu ambao walimfuata hadharani kabisa na wakamwambia kama nitakupa pesa fulani na fulani na fulani uende kule ukatetee ushoga, ukatetee usagaji na ukautetee yani mapenzi ya jinsia moja yaweze kuendelea nchi za East Africa. Na yeye alikataa, ametuambia hapa kwamba amekataa. Kwa sababu gani? Wale ni watu ama wale ni wazungu ambao wameleta sheria zao, na zile sheria zao venye wanazileta wanatupa pesa ama wanapeana pesa wale watu ambao wanaonekana kama vioo vya jamii, ili waweze kufanya nini? Kusisitiza, yani kusisitiza wale watu wengine ili waweze kuwafuata, kwa sababu hao wako na watu wengi ama wako na wafuasi wengi. So tukuweni makini sana kwa wale watu ambao tunawafuatilia siku zote. Haimaanisha kwamba kila yeyote ambaye ni kioo cha jamii ama kila yeyote ambaye kule nje anatazamwa na watu wengi, basi yote anayoyafanya ni mema ama yote anayoyafanya ni vitu ambavyo ni vitu bora. No, tujueni kuchagua kipi ambacho ni kizuri na kipi ambacho ni kibaya, ili siku zote tutangue kipi cha kufuata na kipi cha kukataza watoto wetu wafuate, na sisi wenyewe tujikataze nafsi zetu tuzifuate. Kama nilivyokuambia kwa KG Chipande hapa, tuko hapa kwa minajili ya kuburudishana na kuchanuana na kuelimishana. Maadam tumeelimishana leo, basi ino elimu ingie kwako na kwangu na sote kwa pamoja.
Umezidi, nilikuwa sijaelewa kama policy zimechange, lakini ndio nishafika hapa, mtanisaidia vipi? Mtanzania atakwambia kwa sababu ulikuwa hujui ni kosa, pita. Kwa sababu tunakusaidia, ushalipia hizi kilo, lakini hizi zingine, yani kuna ule ubinadamu wa kusaidiana. And that is where I always say, for the law to work, sometimes you need to break the law so that the order can work. It applies in every country. Lakini wewe fika nchi yenu ya Kenya, hapo kwenye boda yenu, ukutane na Mkenya wenu, na ushafika nchini kwenu na umefanya makosa kule na Watanzania wamekuhurumia ukapitishwa. Wallahi utafika katika boda yenu, Mkenya wenu ndo atakayekurudisha huko. Which democracy is this? Mimi nilifika Tanzania, nimechukua temporary passport, nikaitisha wiki mbili, wiki zikaishia Kigoma. Kigoma nilipoenda, mkuu wa Kigoma, Mungu akubariki, wa migration, Mungu akubariki tena kubariki sana. Nikaingia kwanza, kitu cha kwanza nilichopatiwa pale kwa migration, madam, siku zako zimepita na siku 3. Ngamwambia ingekuwa ni kwetu Kenya mimi ningepitishwa tu. Tena Kenya taamidi ukishashikwa hawaji kama vile wanavyofanya huku kwetu Kenya. Wakaanza kuongea na polisi, wakawapa kitu kidogo wakakupitisha. Tanzania nilichelewa Kigoma. Nikawaambia, wakasema madam, tukikupitisha hapa sie The next barrier, sisi tutafutwa kazi, tutaulizwa wewe umepita vipi. Kwetu Kenya hatujali, hiyo ndo demokrasia yetu. Demokrasia yetu kitu kidogo. Nikapelekwa Kigoma kwa mkuu wa migration ambayo yuko Kigoma. Nilipoingia tu ofisini ninasalimiwa, habari yako dada, nikusaidie vipi? Na ilikuwa ni asubuhi. Mkoa akaniitishia chai, akaniitishia vitumbua, akasema mpe chai huyu dada, mpe madamu, uko sawa eh? Nikanywa chai nikamaliza, ngaletewa makaratasi ngajaza in a very dignified manner. Mimi mwenyewe niliona aibu, nilisahau pasipoti yangu, nilijisahau, siku zikapita. Baada ya pale ule mkuu wa Kigoma akanichukua. Aliponichukua kushakuwa jioni, basi imepita mpaka tena basi ya asubuhi. Wakanikatia hoteli nikalala, wakanipeleka Tahmidi, wakawambia mpatieni tiketi yake kwa sababu ile haijatumika. Asubuhi nikachukuliwa nikaenda. Ha, wewe fika katika police station yetu hii. Ukifika kwanza wao ndo wataka wewe wakununulie wewe chai, wanunulie wao chai. Demokrasi hiyo tunaopatia Watanzania. Demokrasi ipi? Nikafika siku nyingine pia nikapitisha siku miaka ya nyuma sana huko 2002. Nikafika, nilipofika pale Kenya, kwa nini umepitisha hizi siku? Namwambia kaka, nishamalizana na boda ya Tanzania, hapa niko nyumbani. Wewe unahusunia na kuhusu nini wewe kama nimepitisha siku Tanzania? Hiyo ni mambo ya boda ya Tanzania, waniulize kwa nini mimi nimepitisha na nilipie hizo siku nilizokaa. Ama wanisamee. Wewe inakuhusu nini? Mimi niko nyumbani sasa hapa. Wakenya tuacheni aibu. Na mkitaka kujua the difference of Kenya and Tanzania, fika kwa boda. Madirisha ni mawili, dirisha la Tanzania na Kenya. Look at the service Kenyans have been given in Tanzanians window and look at the service were being given at a Kenyan window. Window ya Kenya kuna foleni huku mpaka kule. Why? Ushuru. Corruption inaendelea pale katika lunga lunga, nendeni mkaangalia, alafu mniambie ni democracy gani mnapatia Watanzania. Kondakta anashuka katika magari ya Tahmidi haya mabasi katika window ya Tanzania haruhusiwi kuzunguka akaenda akaingia ndani ya window ya Watanzania. Anaelezea kila kitu hapo kwenye dirisha, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, anamwambia sawa, nimekuelewa, huyu niko hivi hivi. Haruhusiwi kuingia ndani, that is an administration. Alafu niambia Watanzania hawajasoma, hawaelewi. Lakini makondakta wanashuka, wanaingia katika window ya Kenya, wanazunguka, wanaingia mpaka ndani, wanakaa ndani na wale migration wetu, pesa zinapita pale chini. This is Kenyan window, the next window ni ya Tanzania. So the minute you look at those two windows which are very close to each other, you will know which country has a democracy, although it's not carrying the flag of democracy juu. Mimi am proud with the service of Tanzania. Nikifika hospitali Muhimbili, nilienda nikaugua, nikaenda Muhimbili. Sorry, kuna ile hospitali iko pale Ilala, Amana. Nikafika Amana, nikakuwa treated na nikaambiwa, madamu wewe ni mgeni, thank you. Nikalipa vipimo, nikatritiwa, dawa ziko hospitali za Tanzania, tusidanganyane. Unaandikiwa karatasi, unaenda katika famasi ya Amana. Tena hiyo ni hospitali ya kaunti ndogo kama vile sub county kama hii Kisauni. Unaenda katika hiyo famasi unalipia dawa unapata. Huku kwetu unaandikiwa dawa, unaenda katika window ya famasi ya hospitali ya serikali hakuna dawa. Dawa mnaenda kununua nje. Alafu you have the audacity to go in Tanzania and teach them about democracy. Martha Karua, ungekuwa wewe ni mwanamke uko na iron fist kama Mama Samia Suluhu, leo hii ungekuwa umepigiwa kura kama president wa Kenya, Mama Karua. Lakini huna msimamo mama yetu. Juzi ulienda ukamsapoti Raila. Raila ndio huyo, mwisho sasa umeachana na Raila. Tafuta msimamo tukupitishe pia wewe uwe rais. Acha kimbelembele nchi za watu.